Wengi wetu tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tuna maswali mengi sana tukijiuliza, kama vile mimi ni nani, nimetoka wapi, kwa nini niko hapa, nilikujaje kujaje hapa, Mungu ni nani, na kwa nini maisha yako hivi ama vile. Na baadhi yetu mpaka tumekuwa watu wazima bado tunajiuliza maswali yale yale, na mimi nami ni miongoni mwa hao watu wanaojiuliza maswali yale yale mpaka hivi leo. Okay, Mungu ni nani hasa? Wanasema ya kwamba wataalamu wa theolojia ya kwamba Mungu ni kiumbe chenye nguvu, uwezo ama muumbaji wa ulimwengu wote, mwenye nguvu zote, mweza wa yote, aliyeko mahali pote na asiyeonekana. Na suala la kuamini uwepo wa Mungu ni suala la mtu binafsi, kwa maana hauwezi ukamlazimisha mtu kuamini ya kwamba Mungu yupo au la, kwa sababu suala la kuamini Mungu ni suala la mtu mwenyewe binafsi tu. Kwa kusema hivyo, ninamaanisha ya kwamba suala la imani ni suala lisiloepukika. Lakini pamoja na kwamba suala la imani ni suala lisiloepukika, bado inasemekana ya kwamba suala la imani ni suala ambalo liko ndani ya dhamiri ya mtu tu. Maanake ni kwamba Mungu ni kiumbe kisichoonekana. Mungu ni kiumbe dhania. Kwa maana hiyo huwezi ukamwaminisha Mungu ya kwamba Mungu yupo au Mungu hayupo. Lakini hata hivyo ninapozungumzia swala la Mungu simaanishi ya kwamba Mungu mmoja tu aliye hai. Kwa maana kuna Mungu na miungu. Iko miungu mingi inayoabudiwa na watu tofauti tofauti katika jamii tofauti tofauti na dini tofauti tofauti. Kwa hiyo ninavyosema Mungu ama ninavyozungumzia swala la Mungu simaanishi ya kwamba Mungu yule ambaye wewe unadhani ya kwamba unamwamini na kuzani ya kwamba ndiye Mungu wa kweli na wa pekee. Kwa sababu yuko mtu mwingine anaamini ya kwamba picha fulani ni Mungu, mbuzi ni Mungu, ng'ombe ni Mungu, nguruwe ni Mungu, mti wa mwembe ni Mungu, nyota fulani ni Mungu, mwezi ni Mungu, ama kitu fulani chochote kile. Kwa maana hiyo namaanisha ya kwamba Mungu anaweza akawa ni kitu chochote kile kinachoaminiwa ama kuabudiwa na mtu fulani ama jamii fulani ambayo inaamini ya kwamba kupitia kitu hicho kina uwezo wa kuwaletea matokeo. Kwa maana hiyo jamii fulani ama mtu fulani anaweza akawa anaamini picha, mtu, kitu fulani chochote kile ambacho kina uwezo mkubwa wa kumpatia mahitaji yake kuliko yeye mwenyewe. Kwa kusema hivyo namaanisha ya kwamba Mungu anaweza akawa ni kitu chochote kile, yani picha, sura fulani, mnyama fulani, mti fulani ama kitu chochote kile, ili mradi tu kiwe ni kitu ambacho kinatosheleza mahitaji ya mtu binafsi katika kuabudu. Okay, idea ya Mungu ama wazo la kuabudu Mungu lilitokea wapi? Swala la idea ama wazo la Mungu inasemekana na wataalamu wa theolojia ya kwamba halikuletwa na mtu yoyote yule, kwa kuwa inasemekana kwamba tangu alipoumbwa mtu wa kwanza, kwa maana ya yule Adam, kulingana na maandiko ya Wakristo, yani Biblia inavyosema, kwa maana Wakristo wanaamini ya kwamba Adam ndiye mtu wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kwa kusema hivyo, inamaanisha ya kwamba tangu alipoumbwa Adam ndiye mtu wa kwanza kuabudu Mungu kabla ya kuweko jamii za watu wengine wowote wale. Ingawa baadhi ya wakosoaji husema ya kwamba idea ama wazo la kuwepo Mungu lililetwa karne ya 8 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo na manabii wa Kiyahudi. Kwa kusema hivyo, wataalamu hao wanadai ya kwamba wazo la Mungu kwa mara ya kwanza lililetwa na Wamisri, likalisishwa kwa Wayunani pamoja na Waashuru na Wababeli wa kale. Wataalamu hao wanaendelea kuelezea madai yao ya kwamba Wamisri ndio watu pekee duniani waliokuwa wana Mungu mmoja aliyejulikana kwa jina la Akenani. Mungu huyo aliabudiwa kama Mungu jua, na ibada hiyo ya Mungu mmoja jua ilienea ulimwenguni mote katika dunia hiyo ya kale. Lakini baadhi ya wataalamu pia husema ya kwamba Mungu ni wazo la juu tu ambalo limetengenezwa na mwanadamu, kwa maana ya viongozi wa dini na baadhi ya wanafalsafa ambao walileta idea hiyo ama wazo hilo kwa lengo la kuwatawala na kuwa control wanadamu wengine. Ama Mungu ni wazo tu fulani lililotengenezwa na watu kwa lengo la kuwapa matumaini ya maisha baada ya kifo. Kwa kusema hivyo, baadhi ya wanafalsafa ambao ni wakosoaji wa dini na wakosoaji wa imani wanaamini ya kwamba mwanadamu amejitengenezea wazo la kuwepo Mungu kwa sababu tu ya hofu ya kile kitakachotokea baada ya maisha, baada ya kifo, kwa sababu kila mtu anaogopa kifo. Kwa maana hiyo, kwa sababu ya maisha ya uoga ya nini kitatokea baada ya kufa kwangu, watu wakajitengenezea wazo la kuwepo Mungu kwa lengo tu la kuogopa kile ambacho kitatokea baada ya kufa kwake. Hivyo basi, wazo la kuwepo Mungu ni wazo ambalo limeleta matumaini kwa watu wanaoogopa maisha baada ya kifo. Hivyo ndivyo wanavyodai baadhi ya watu wasioamini uwepo wa Mungu ulimwenguni kote. Kwa kusema hivyo, ninamaanisha kwamba si watu wote ulimwenguni wanaamini uwepo wa Mungu ama miungu fulani. Na je, ni asilimia ngapi basi ya watu wanaoamini uwepo wa Mungu na asilimia ngapi ya idadi ya watu wasioamini uwepo wa Mungu? Katika research iliyopita, wataalamu wa mambo wanasema asilimia 93 ya watu wote ulimwenguni wanaamini uwepo wa aidha Mungu mmoja wa kweli na wa pekee ama uwepo wa miungu fulani duniani. Lakini pia baadhi ya watu, yani asilimia 7 tu ya watu ulimwenguni kote hawaamini uwepo wa aidha Mungu mmoja wa kweli na wa pekee ama miungu fulani inayoonekana ama isiyoonekana. Kwa kusema hivyo, ninamaanisha ya kwamba asilimia 93 ya watu wote ulimwenguni wanaamini uwepo wa Mungu au miungu, na asilimia 7 tu ya watu duniani hawaamini uwepo wa Mungu ama miungu, wakiongozwa na taifa la China ambalo ni taifa la kikomunisti lenye idadi kubwa ya watu ulimwenguni wasioamini uwepo wa Mungu ama miungu. Inasemekana eti ya kwamba zaidi ya watu milioni 200 ya raia wa China hawaamini uwepo wa Mungu ama miungu fulani. Kwa maana hiyo, China ndio taifa pekee linaloongoza katika uwepo wa watu wanaoitwa atheist, yani watu wasioamini Mungu ama miungu fulani. Ingawa kiukweli cha ajabu ni kwamba na cha kushangaza, pamoja na kwamba baadhi ya watu hawa asilimia 7 ya watu ulimwenguni kote hawaamini uwepo wa Mungu, lakini hakuna neno linaloonyesha ya kwamba wako watu wasioamini katika elimu ya nyota. Kwa kusema hivyo, namaanisha kwamba baadhi ya watu wasioamini uwepo wa Mungu ama miungu bado wanaamini katika elimu kama vile elimu za nyota na ushirikina. Hili ni jambo la kustaajabisha kabisa. Lakini China ndio nchi inayoongoza duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wasioamini Mungu, ikifuatiwa na nchi kama vile Japan, Singapore, Sweden, Ufaransa, Iceland na nchi zote za Scandinavia, bila kusahau taifa la Urusi ambalo hivi sasa lipo katika vita pamoja na Ukraine. Mataifa hayo yote niliyoyataja hapo ni mataifa mengi yao yanaamini katika falsafa ya ukomunisti ama ujamaa, na ndiyo maana yana sera ya kutokuamini Mungu. Okay, ni sababu zipi basi zinazosababisha idadi ya watu wengi duniani, baadhi yao ingawa sio wote, hawaamini uwepo wa Mungu? Watu walio wengi wasioamini uwepo wa Mungu wanadai ya kwamba hauwezi mtu ukaamini kitu ambacho hakiwezi kuthibitishwa kisayansi. Kwa maana hiyo, kwa kusema hivyo, wanamaanisha ya kwamba kuamini Mungu ama swala la watu wanaoamini Mungu ni swala lisiloweza kuthibitishwa kisayansi, na binadamu anapaswa kuamini jambo au mambo ambayo yanaweza kuthibitishwa kisayansi tu. Watu hao bado wanaendelea kudai ya kwamba swala la uwepo wa Mungu ni swala ambalo ni swala la dhania, falsafa za nia, yani ni falsafa ambayo haina kipimo tosha cha kuthibitishwa katika dhamiri. Lakini vile vile baadhi ya watu hao husema ya kwamba swala la uwepo wa Mungu ni swala ambalo watu wamelibeba kwa lengo la kujipatia tu matumaini ama na faraja kulingana na maisha wanayoyapitia. Lakini baadhi ya watu hawaamini Mungu kwa sababu ya mazingira waliozaliwa. Kwa mfano, unaweza ukawa umezaliwa katika taifa la China, ambapo hili ni taifa la kikomunisti, na asilimia kubwa taifa la China, mifumo ya elimu na sera zilizopo katika taifa hilo linawafundisha watu kutokuamini Mungu ama uwepo wa miungu fulani, kwa sababu ni taifa linalofuata falsafa za kikomunisti. Kwa hiyo kama mtu amezaliwa katika mojawapo ya mataifa ya kikomunisti kama vile China, Korea ya Kaskazini ama Urusi, ni ngali sana ama ni kwa nadra sana mkukuta mtu huyu anaamini uwepo wa Mungu, kwa sababu sera alizozikuta katika jamii inayomzunguka ama katika elimu ambayo amepewa na serikali yake inamfundisha kutokuamini Mungu ama miungu fulani. Na ndio maana mwanzoni nilitangulia kusema taifa la China lina idadi zaidi ya watu milioni 200 wasioamini uwepo wa Mungu ama miungu fulani, kwa sababu wamezaliwa katika jamii inayoamini katika sera na falsafa za kikomunisti. Lakini mwanafalsafa mmoja ajulikanaye kwa jina la Friedrich Feuerbach, huyu alikuwa ni mwanafalsafa kutoka Ujerumani. Yeye alidai ya kwamba Mungu ni wazo la uwepo wa milele ambalo mwanadamu alijitengenezea kwa sababu ya kuamini ya kwamba kuna maisha baada ya kifo. Na wazo hilo ama falsafa hiyo ya mwanafalsafa Feuerbach imechukuliwa na baadhi ya watu wengi sana kuamini ya kwamba Mungu ni wazo tu ambalo watu walijitengenezea wakiamini ya kwamba kuna maisha baada ya kifo. Lakini yuko mwanafalsafa mwingine pia kutoka Ujerumani ajulikanaye sana ulimwenguni, ambaye ndiye aliyesababisha mlipuko wa ukomunisti, ajulikanaye kwa jina la Karl Marx. Karl Marx yeye anasema ya kwamba Mungu ama dini ni wazo tu la juu ambalo kwa ujumla ni mawazo ya watu ambayo watu wamejitengenezea kwa hofu tu ya uoga wa kile kinachoitwa uhalisia wa maisha ama uoga wa kifo. Lakini baadhi yao hudai ya kwamba hatuwezi kuamini katika Mungu kwa sababu sayansi inaelezea kila kitu, na ikiwa sayansi ina majibu ya kila kitu, kwa nini tuendelee kuamini uwepo wa Mungu, kitu ambacho hakiwezi kuthibitishwa kisayansi, na wakati sayansi na teknolojia ina uwezo wa kututatulia matatizo yetu sisi sote kama binadamu? Madai haya yanaonyesha ya kwamba watu hawa ikiwa wanaamini ya kwamba sayansi na teknolojia ina uwezo wa kumtatulia binadamu matatizo yake yote hapa duniani na kujibu maswali yake yote, hivyo basi kwa nini tuendelee kuhitaji Mungu wakati uwezo wote uko ndani ya mwanadamu wa kuumba na kutengeneza kila kitu? Basi hatuna haja wala hatuhitaji uwepo wa Mungu. Hivyo baadhi yao hudai hivyo. Lakini baadhi yao wanasema ya kwamba ikiwa kila chenye mwanzo kina mwisho na kila kilichotengenezwa kina mtengenezaji, basi Mungu kama alitokea mwanzoni, nani aliyemsababisha Mungu? Kwa maana hiyo wanaenda katika sheria moja ambayo inajulikana kama sheria ya ulimwengu inayojulikana kwa jina la kama, yani sheria ya kisababishi na matokeo. Sheria ya kisababishi na matokeo inasema ya kwamba kila kitu ambacho kina kisababishi kina matokeo yake, na kila kitu chenye matokeo kina kisababishi chake. Kwa maana hiyo wewe umekuwepo hapa kwa sababu ya muunganiko wa baba yako na mama yako, na hiyo saa ulionayo hapo mkononi umeivaa kwa sababu yuko mtengenezaji wake. Hiyo simu ambayo hivi sasa unaitumia kuangalizia video hii hapo YouTube, yuko mtengenezaji wake. Kwa maana hiyo kila kitu ambacho kina matokeo yake kina kisababishi chake, na kila kitu chenye mwanzo kina mwisho wake. Basi ukirejea katika sheria hiyo kwa hoja za kibinadamu, tunaenda katika kitabu kile cha Mwanzo, tunasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa maana hiyo watu hao wanasema ikiwa Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, maana yake Mungu alitokea ndipo akaumba mbingu na nchi. Kwa maana hiyo Mungu naye ana kisababishi chake. Ni kipi basi kilichosababisha uwepo wa Mungu? Kwa kusema hivyo watu hawa wanathibitisha kabisa moja kwa moja ya kwamba Mungu naye ana kisababishi chake, huku wakiwa wamepotea na kusahau ya kwamba Mungu ni omniscience, yani maana yake ni kwamba Mungu hana mwanzo, hana mwisho. Huyu Mungu ni infinity kulingana na theolojia inavyosema, hakuumbwa wala hakuzaliwa. Maana yake ni kwamba Mungu ni mawazo ambayo yalikuwepo tu milele na milele, na Mungu ni wazo la milele na milele. Na sayansi je, inasemaje kuhusu uwepo wa Mungu? Okay, sayansi haiwezi ikathibitisha uwepo wa Mungu ama kutokuwepo kwa Mungu. Kwa kusema hivyo, ninamaanisha ya kwamba wanasayansi wote ulimwenguni wanakubaliana na hili wazo ya kwamba hakuna mwanasayansi anayeweza kuthibitisha ya kwamba Mungu yupo au Mungu hayupo, kwa sababu mpaka leo hii tangu kuwepo kwa ulimwengu hakuna kifaa wala chombo ambacho kimewahi kuthibitisha ya kwamba Mungu yupo au Mungu hayupo. Kwa kusema hivyo ni kwamba sayansi ni neutral, yani sayansi ni kitu ambacho kipo katikati. Sayansi haiwezi kuthibitisha kwamba Mungu yupo au Mungu hayupo, kwa sababu sayansi ni mfumo wa kifalsafa ambao unatokana na hoja za kibinadamu. Sayansi ina uwezo wa kuthibitisha tu vile vitu vinavyoonekana, lakini sayansi haiwezi kuthibitisha vitu visivyoonekana. Hata iweje, itachukua muda mrefu sana, miaka na miaka, vizazi na vizazi, kwa sayansi kujipambanua ya kwamba imethibitisha uwepo wa Mungu, na ni kitu ambacho hakitoweza kuwezekana, kwa sababu swala la uwepo wa Mungu ni swala la kiimani, ni swala la dhamiri. Kwa maana hiyo sayansi yenyewe inatokana na fikra na hoja za kibinadamu ambazo zinatokana na hisia tu tano za mwili. Lakini baadhi ya wanasayansi wanaosema ya kwamba hakuna Mungu, wao wanashikilia ile dhana ya kusema ya kwamba sayansi ina uwezo wa kutatua matatizo yote ya mwanadamu. Sayansi ina uwezo wa kutatua changamoto zote za mwanadamu kupitia teknolojia. Hivyo mwanadamu hahitaji uwepo wa kiumbe fulani chenye nguvu ama kiumbe fulani chenye uwezo kupita yeye mwenyewe. Kwa kusema hivyo, wanamaanisha ya kwamba kama mwanadamu ana uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo vinajitosheleza na kumletea utosherevu mwanadamu mwenzake, basi hakuna haja ya mwanadamu kukaa kuwaza ya kwamba anahitaji uwepo wa kiumbe fulani ama Mungu fulani kumsaidia. Sijui kama baadhi ya watu watakubaliana na mawazo hayo ama watakinzana na mawazo hayo. Je, wewe binafsi unaamini katika Mungu? Swala ni kwamba iwe unaamini katika Mungu au uamini katika Mungu, lakini swala la kuamini katika Mungu ni swala lisiloepukika, kwa sababu baadhi ya watu wanaamini katika Mungu kwa sababu moja tu. Watu wengi wanaamini ya kwamba Mungu ni swala lisiloepukika kwa sababu swala la imani ni swala lisiloepukika. Kwa kusema hivyo, ninamaanisha ya kwamba ikiwa mtu aamini katika Mungu, anaweza akawa anajidanganya katika dhamiri yake tu, kwa sababu swala la imani ni swala lisiloweza kuepukika. Kwa mfano, yuko mtu ambaye anatengeneza karanga.
na kuzipeleka gengeni akiamini ya kwamba watakuja wateja kununua karanga hizo. Hilo ni swala la imani. Yuko mtu ambaye anakwenda kupanda ndege akiamini ya kwamba atafika Marekani salama. Hilo ni swala la imani. Lakini yuko mtu pia mwingine anakwenda kulala usiku usingizi akiamini ya kwamba kesho ataamka salama. Hilo pia ni swala la imani. Kwa maana hiyo, watu wanaoamini katika Mungu ama dini fulani ni watu ambao wanaamini ya kwamba swala la kuamini Mungu ni swala lisiloweza kuepukika, kwa sababu swala la imani ni swala lisiloweza kuepukika kabisa. Mwanadamu hawezi kuishi pasipo imani fulani ama itikadi fulani. Lakini baadhi ya watu pia huamini katika Mungu kwa sababu tu nyingine ambayo inaweza pia kuthibitishwa ya kwamba sayansi ina mipaka. Baadhi ya watu huamini katika Mungu kwa sababu wanaamini ya kwamba sayansi haiwezi kujibu maswali yote ya mwanadamu. Sayansi ibebeze sana katika itikadi na imani fulani. Yaani maana yake ni kwamba sayansi ina mipaka. Sayansi haiwezi ikaelezea masuala ya kimaadili, masuala ya kiroho, masuala ya kiitikadi, masuala ya kiimani ama chanzo na asili ya vitu fulani. Sayansi haiwezi ikaelezea chanzo cha uwepo wa ulimwengu kwa ndani kabisa. Maanake sayansi ina uwezo tu wa kuelezea kwamba ulimwengu ulitokea kwa sababu ya mlipuko fulani, lakini haiwezi ikaelezea chanzo cha ule mlipuko ulikuwa ni nini. Maana yake ni kwamba sayansi ina uwezo wa kutengeneza tu nadharia, lakini haiwezi ikaelezea chanzo ama maudhui ya kitu fulani kiundani kabisa. Kwa kusema hivyo, inamaanisha kwamba sayansi ina mipaka katika maelezo yake. Kama nilivyokwisha kusema, sayansi ina uwezo wa kusema ya kwamba mwanadamu ametokana na sokwe, lakini haiwezi ikaelezea chanzo cha huyo sokwe ni nini. Sayansi ina uwezo wa kusema ya kwamba chimbuko la ulimwengu ni mlipuko wa mawingu, lakini haiwezi ikasema chanzo cha mlipuko wa mawingu ni nini. Sayansi ina mipaka katika maelezo yake ya chanzo cha uhusika wa jambo fulani. Kwa maana hiyo, watu wanaoamini katika Mungu wanaamini pia ya kwamba sayansi ina mipaka, haiwezi ikaelezea chanzo na asili ya kitu fulani. Kwa kusema hivyo, tayari moja kwa moja ni kithibitisho ya kwamba swala la uwepo wa imani ama swala la kuamini katika Mungu ni swala lisiloweza kuepukika kabisa. Lakini pia baadhi ya watu wanaoamini katika Mungu ama uwepo wa miungu ama imani ama itikadi fulani wanaamini ya kwamba swala la imani ama swala la uwepo wa Mungu haliepukiki kwa sababu moja tu. Ile nadharia ya mabadiliko ya viumbe ya asili ni nadharia yenye mipaka, na wanaamini ya kwamba ipo siku wanasayansi wataweza kugundua pengo lililopo kati ya ile nadharia ya mabadiliko ya viumbe na imani ya asili ya uwepo wa Mungu, kwa sababu ile nadharia ina nadharia ambazo haziwezi kuthibitishwa kisayansi. Kwa mfano, ile nadharia ambayo inayosema ya kwamba hapo zamani twiga walikuwa wana shingo fupi, lakini kwa sababu ya kupungua kwa majani shingo zao zikawa ndefu kwa sababu ya kuyatafuta majani yalipo. Ni nadharia isiyoweza kuthibitishwa kisayansi. Kwa maana hiyo, watu wanaoamini katika uwepo wa Mungu wanaiona kabisa nadharia ya mabadiliko ya maumbile ya asili ni nadharia yenye udhaifu ndani yake, na wanaamini moja kwa moja ya kwamba ipo siku wanasayansi wataweza kuona udhaifu huo ndani ya nadharia hiyo. Na kwa kusema hivyo, wanamaanisha ya kwamba Mungu ama swala la imani ni swala ambalo linaweza tu kuthibitishwa ndani ya dhamiri ya mtu, kwa sababu dhamiri ya mtu ndio kitu pekee ambacho kinachoweza kumshuhudia ndani yake ya kwamba ziko akili mahali fulani ambazo zimeuumba ulimwengu huu, ama ipo nguvu fulani ambayo imesababisha uwepo wa ulimwengu huu. Kwa kusema hivyo, wanamaanisha ya kwamba udhaifu wa nadharia ya mabadiliko ya maumbile kama ambavyo ilielezewa na mwanasayansi Charles Darwin ni kithibitisho tosha kinachoweza kumwaminisha mtu ya kwamba uwepo wa Mungu ama swala la imani ni swala lisiloweza kukanwa. Sababu kubwa nyingine inayowafanya baadhi ya watu waamini katika Mungu, imani, itikadi fulani katika dini fulani ni kwa sababu ya tabia ya moyo wa mwanadamu. Tabia ya moyo wa mwanadamu ambao asili yake ni udanganyifu, una dhamiri ambayo kwa asilimia kubwa humshuhudia mtu ya kwamba kuna kitu fulani kikubwa kuliko nafsi yake. Kitu hicho ndicho kinachoitwa intuition ama dhamira ya ndani ama subconscious mind, wakiwa wanamaanisha ile nafsi kubwa ndani ya akili ya mwanadamu ambayo inaweza kupambanua mema na mabaya, kwamba hichi kitu ni kizuri na hichi kitu ni kibaya. Kwa maana hiyo basi, ile subconscious mind ama ile nafsi kuu iliyo ndani ya moyo wa mwanadamu ndio inayoweza kumfanya mwanadamu aweze kupambanua mema na mabaya, na ndani ya hiyo dhamiri ndipo mwanadamu anaweza kugundua ya kwamba nini maana ya maadili, ama kitu hichi ni kizuri ama kitu hichi sio kizuri, kitu hichi ni sahihi ama kitu hichi sio sahihi. Kwa maana hiyo, swala la uwepo wa Mungu ni swala lisiloweza kuepukika kwa sababu ya dhamiri yenyewe ya mwanadamu ambayo ndiyo humshuhudia mwanadamu nini maana ya jema na nini maana ya baya. Lakini sababu nyingine inayomfanya mwanadamu aamini ya kwamba kuna Mungu ama uwepo wa miungu ni uwepo wa vitabu vitakatifu, hasa kitabu Zaburi na vinginevyo. Aogope kumchinja mwenzake. Lakini dini ama swala la kuamini Mungu ndio swala pia lililopelekea baadhi ya watu kuogopa kuiba vitu vya watu wengine ama kuchukua vitu vya watu wengine kwa nguvu ama kumtendea mwenzake kitu kibaya, akiamini ya kwamba maandiko ama Mungu anamtaka watendee watu wengine vizuri. Kwa hiyo swala la kuamini Mungu ama swala la jamii kuamini katika dini ndio swala ambalo limefanya baadhi ya watu wawe katika maadili ya kujiheshimu wao wenyewe na kuheshimu watu wengine katika jamii yoyote ile ulimwenguni. Lakini pia swala la mtu kuamini Mungu au jamii kuamini katika Mungu au dini fulani ndio swala pekee ambalo linamfanya mtu ama jamii fulani kuamini ya kwamba maisha yana maana. Kwa kusema hivyo, ninamaanisha kwamba ikiwa mwanadamu hataamini kuwepo kwa Mungu ama katika dini fulani, basi maisha hayana maana, kwa sababu mtu anapoamini katika Mungu ama katika imani fulani anayapa maisha maana. Kwa maana hiyo, watu wote wanaoamini uwepo wa Mungu ama miungu wanaamini ya kwamba maisha yana maana fulani ama maisha yana kusudi fulani. Kwa maana hiyo, watu hao wanajiona ya kwamba wana wajibu mkubwa sana wa kuyatimiza yale mambo ambayo Mungu amewapa uhai ili kusudi wayaishi maisha hayo. Kwa kusema hivyo, ninamaanisha ya kwamba kila mwanadamu anayeamini uwepo wa Mungu ama dini fulani ama imani fulani anajiona ya kwamba ana wajibu wa kutimiza lile kusudi ambalo amepewa na Mungu kuwepo hapa duniani. Mtu huyu anaamini moja kwa moja ya kwamba kuwepo kwake hapa duniani amepata bahati na neema kwa Mungu. Kwa maana hiyo, mtu huyu anajiona ya kwamba anawajibika kufanya kitu fulani katika jamii yake ama kwa binadamu wenzake ama kwa ulimwengu, kwa sababu maisha yake anayaona kuwa ni zawadi aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa kusema hivyo, ninamaanisha ya kwamba watu wale wanaoamini katika Mungu ama wanaoamini katika imani fulani ama dini fulani wanaona ya kwamba maisha yao lazima wayaishi katika ukamilifu, kama wazungu wanavyosema ya kwamba you must live your life at the fullest, wakiwa wanamaanisha ya kwamba umepewa maisha kama zawadi na unatakiwa uutumie muda wako vyema. Tofauti na watu wasioamini katika uwepo wa Mungu ama imani fulani, watu hawa wanaishi tu kama wanyama bila uoga wala hofu yoyote ile, kwa sababu wanaamini moja kwa moja ya kwamba maisha hayana maana wala kusudi fulani. Kwa maana hiyo, mtu anapoondoa imani ya Mungu, itikadi ama imani fulani katika dini, mtu huyu anakuwa tu kama mnyama, kwa sababu maisha yake yanakuwa hayana maana, na mtu huyu anakuwa anaamini ila hapa duniani, kwa sababu uhai ndio zawadi pekee na kubwa ambayo mwanadamu alionayo hapo ulimwenguni kuliko zawadi nyingine zozote zile ulimwenguni. Kwa watu hawa bado wanaendelea kuamini ya kwamba kabla ya vitu vyote ambavyo mwanadamu anatakiwa aviheshimu na kuvithamini, anapaswa kwanza aheshimu uhai wake, lakini pia na uhai wa watu wengine, kwa sababu uhai ndio zawadi kubwa na pekee kabisa kuliko zawadi zozote zile katika ulimwengu huu, na uhai wa mwanadamu ndio umesababisha uwepo wa vitu vingine. Kwa kusema hivyo, wanamaanisha ya kwamba yani, pasipo mwanadamu huwezi ukaona magari, huwezi ukaona ndege, huwezi ukaona treni na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa kusema hivyo, wanasekula ni watu wasioamini katika imani ya dini wala Mungu, lakini bado wanathamini utu wa mtu na uwepo wa maisha ya mwanadamu kama ndio kitu cha thamani na cha pekee kabisa ulimwenguni. Kwa hiyo ushahidi wa vitabu vya kale vya Biblia vinavyoendana na historia ya ulimwengu wa leo Ni ushahidi tosha ya kwamba swala la uwepo wa Mungu ama swala la imani katika Mungu ni swala lisiloweza kuepukika, kwa sababu vile vitabu ambavyo vinasemekana ya kwamba viliandikwa na manabii mpaka leo vinaweza kuthibitishwa na wataalamu na wachimbuzi wa mambo ya kale ya kwamba ni vitabu ambavyo havina makosa ndani yake, kwa sababu historia ya wakati huo inakubaliana na yale mambo ambayo yaani ile sauti inayomshuhudia mtu mwenyewe ya kwamba kuna nguvu fulani yenye uwezo kuliko yeye mwenyewe, ama dhamiri yake mwenyewe inayomshuhudia ya kwamba kuna kitu fulani ambacho kimesababisha ulimwengu kuwepo, kuna maisha baada ya kifo. Ile sauti ya ndani ambayo inakuwa inamshuhudia mtu ndani yake na kumwambia kwamba kuna mema, kuna mabaya, hili jambo ni baya, hili jambo ni jema, na unapaswa uishi hivi, unapaswa usiishi hivi. Ile sauti ya mtu ya ndani ndiyo sauti pekee ambayo ni kithibitisho tosha inayoweza kuwafanya baadhi ya watu wanaoamini katika dini waamini ya kwamba swala la imani ama swala la Mungu ni swala lisiloweza kuepukika wala kukanwa kabisa. Kwa maelezo yote hapo juu, kama tulivyoona ya kwamba Mungu ni nani, alitokea wapi, nafikiri mpaka hapo msikilizaji wangu umepata picha halisi kabisa. Kama vile tulivyoona pia idea ya Mungu imetoka wapi na sayansi inasema nini kuhusu Mungu, na tukaona vile asilimia 93 ya watu ulimwenguni wote wanaamini katika Mungu ama miungu fulani, na asilimia 7 tu ya watu ulimwenguni ndio hawaamini katika Mungu. Kwa hiyo ni ishara moja kwa moja ya kwamba Mungu yupo, kwa sababu Waswahili wanasema wengi wape. Lakini vile vile tukaona ya kwamba sababu zinazofanya watu waamini katika Mungu na sababu zisizopelekea watu kutokuamini katika Mungu, kama vile baadhi ya watu wasioamini Mungu wanadai ya kwamba hatuwezi tukaamini katika kitu kisichoweza kuthibitishwa kisayansi ama kitu kisichoonekana. Hawa watu ni kina Tomaso. Lakini vile vile tukaona sababu kubwa ya mwanadamu kuamini Mungu ni kuyapa maana maisha, kwa sababu mwanadamu anapoamini Mungu anayapa maana maisha. Hata kama haamini Mungu, lakini ile imani yake katika kitu fulani inayapa maana maisha. Hivyo kuondoa imani katika Mungu ni kuondoa maana katika maisha na mwanadamu kuishi tu kama hayawani wa polini. Sasa je, wewe una maoni gani kuhusu Mungu? Unajua nini kuhusu Mungu? Na una maswali gani kuhusu Mungu? Ama ni kipi unachokifahamu kuhusu Mungu ambacho hakijaelezewa hapa? Ni kitu gani unachokifahamu zaidi kiundani kuhusu Mungu ambacho unafikiri hakijaelezewa vizuri hapa, ama kinahitaji maelezo mazuri sana hapa na hujayapata ipasavyo? Unaweza kuweka komenti yako hapo chini. Una wazo gani kuhusiana na watu wasioamini Mungu? Unaweza kuweka komenti yako hapo chini. Una wazo gani kuhusu watu wanaoamini katika Mungu, itikadi fulani, imani fulani? Na una wazo gani kuhusu Mungu na miungu? Kwa sababu sio kila anaitwa Mungu ni Mungu, kuna Mungu na miungu. Unaweza kuweka komenti yako pia hapo chini. Lakini pia usisahau kushare video hii katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na usisahau kulike na kucomment pia hapo chini. See you next time.